Maandiko yanasema ya kwamba waliotabiri kwa ujio wa Yesu Kristo, namba moja, walichungulia, walitamani kuyaona majira na nyakati zetu za leo, majira ambayo eti mtu atakuwa anaumwa halafu atailiitia jina la Bwana atapokea uponyaji. Walikuwa wakitamani, wakina Isaya walitamani, wakina Yeremia walitamani, wakina Malaki walitamani, wakina Naumu walitamani, wakina Mika walitamani. Wote waliotabiri kwa habari ya ujio wa Yesu Kristo walitamani kile kizazi cha nyuma cha manabii kilichoona kwa habari ya nyakati zetu kilitamani sana, lakini maandiko yanasema wakaambiwa, hapana, sio kizazi chenu, kipo kizazi. Haleluya. Kwa hiyo hichi kizazi tulicho nacho leo kilitamaniwa sana na waliokitabiria. Isaya anatabiri, anasema kwa maana amezaliwa mtoto mwanamume na uwezo wa kifalme uko mabegani mwake, naye ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Halafu anaviona hivyo vitu kwa uhalisia, lakini hajajua vitatokea lini. Anatamani na yeye aje amuone mfalme wa amani atakaye kuja ulimwenguni, lakini kwa bahati mbaya ilikuwa bado nyakati hazijatimia. Sisi leo tupo kwenye nyakati ambazo manabii walizitamani. You better understand that. Tupo kwenye nyakati ambazo wafalme waliozisikia hizo habari, manabii waliotabiri hizo habari, walitamani nyakati kama hizi. Maandiko yanasema katika kitabu cha Ezekieli kwamba sheria ya Mungu itaandikwa ndani ya mioyo ya watu, halafu itaanza kusomeka ndani ya mioyo ya watu. Manabii walitamani sana kuona hiyo kitu, kwa sababu tofauti ya sasa na tofauti ya mwanzo, kabla ya ujio wa Yesu kuja, watu walihukumiwa kwa sheria. Ukikamatwa umeua, na wewe unakufa. Atakayeua kwa upanga atakufa kwa upanga, jino kwa jino. Ukikwepa tu uko salama, umepona. Unaenda kuiba, unaenda kuzini, unaenda kusema uongo. Ukifanikiwa kusema uongo hujakamatwa, piu, ume tayari wewe ni mshindi. Kwa sababu sheria ilikuwa iko kwenye makaratasi, sheria ilikuwa inasomekwa kwenye Torati. Na ndio maana Yesu anawaambia wale waliokuwa wakimkabili yule mama aliyeshikwa na zinaa, wakaambia Torati nasema mtu wa namna hii akikamatwa apigwe mawe mpaka kufa, akikamatwa. Yesu akajaribu kuwachomekeza tu, akawapeleka kwenye ulimwengu wa sheria kuumbika ndani ya mtu, akaipeleka tu ikaumbika ndani yao. Ilikuwa bado haijatimia mpaka afe ndio ile sheria iumbike ndani yetu. Lakini wale mafarisayo waliwaonjesha tu, kuionjesha ile mioyo yao ishikilie sheria. Akaambia hivi, yule anayejiona ya kwamba yeye ni mkamilifu sana ndio awe wa kwanza kumpiga huyu mama. Ile sheria ikaanza kuring, ikaanza kupiga kelele ndani ya moyo. Wakawaza wakasema hivi, mbona mimi kweli sijatoka kuzini nusu saa iliyopita? Mwingine, mimi mbona nimezini juzi? Mbona? Akasema sistahili kumpiga huyu mama. Akaondoka, na mwingine akaondoka, na mwingine akaondoka. Alafu mama akabaki peke yake pale. Akaambia mama, hata mimi sikushutumu, angalia usitende dhambi tena, uko huru. Kilichotokea ni nini? Mafarisayo walikuwa wameshikilia sheria mkononi. Yesu kuja duniani ameihamisha sheria Kutoka kwenye makaratasi. Maandiko yanasema ameiandika ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo mtu anapotembea hamna anayemlinda asizini, lakini ile sheria ya ndani inamwambia no, no, no. Hamna anayekulinda usiseme uongo, lakini ile sheria ya ndani ambayo Yesu aliiweka kwa ujio wake, aliitengeneza ile sheria ndani. Na ndio maana saizi hatupate haki kwa matendo ya sheria, bali tunapata haki kwa kumwamini yeye Kristo Yesu. Ukimwamini Yesu Kristo unafanyika kuwa mwenye haki. Haleluya. Haleluya. Hizo ni dondoo tu za namna ambayo tunaiangalia Christmas kwa ukubwa wake. Haleluya. Haya mambo utakapozidi kuyasikia zaidi, ndipo hii sherehe itakuwa kubwa zaidi. Nimekuwa nikiona kwenye mitandao watu wakitaniana, wanasema Christmas ya safari hii bwana mbaya, Christmas ya safari hii mbaya. Ukimuuliza kwa nini Christmas ya safari hii mbaya, analinganisha ulinganifu wa fedha na uzuri wa Christmas. Na wamekuwa wakimtania yule Father Christmas muda mwingine, wanasema unaona Father Christmas safari hii hana hata hela. Muda mwingine Father Christmas unakuta anakimbizwa kwenye hizo katuni zao. Father Christmas ni mbio, ana vumbi. Wanasema hivi ndivyo ilivyokuwa Christmas ya mwaka huu. Ni Christmas ngumu, Father Christmas mwenyewe kakimbia. Sasa kuna mwingine asiyekuwa na ufahamu anaweza akasema ila kweli Christmas ya safari hii ni ngumu. Sikiza nikwambie, unaweza ukawa hujaelewa maana ya Christmas, kwa sababu wengine Christmas ni yule Father Christmas, mwingine Christmas ni maua, akikosa maua Christmas imeharibika. Mwingine Christmas ni chakula, hajala siku hiyo basi hamna Christmas. Lakini Christmas ni zaidi ya maua, Christmas ni zaidi ya chakula, Christmas ni zaidi ya mavazi. Kwa sababu kwa hiyo Christmas kuna mambo makubwa sana ambayo yalitokea, tofauti na sisi tunayoyaangalia. Tunaiangalia Christmas katika jicho la rohoni, hatuiangalii Christmas kwa jicho la mazoea. Tunapoongelea kwa mtu kutufia msalabani, unasemaje Christmas ya safari hii mbaya? Unasemaje? Tunayakumbuka mambo ambayo kizazi na kizazi kitaendelea kuyakumbuka na yatabaki na nguvu ile ile, tena kwa ushindi mkubwa zaidi, kwa sababu yeye alitufia msalabani. Haleluya. Sasa leo nataka niongeze moja kutoka kwenye yale ya jana ambayo tulijifunza kwenye mkesha. Utafungua na mimi katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 2, taanza kusoma ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki. Tuliona nyota yake mashariki. Tuliona nini? Tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Haleluya. Wale mamajusi hawakumuona mtoto. Wale wataalamu wa nyota Waliiona nyota ya yule mtoto, wakataka kwenda kumshuhudia na pia wamsujudie, waachilie tunu, manemane na uvumba kwa yule mtoto aliyezaliwa. Haleluya. Na niseme tu kwa haraka haraka ya kwamba ile nyota ya Yesu Kristo iliyoonekana mashariki na wale mamajusi, ni mara baada ya mtoto kuzaliwa nyota ikaonekana. Na ile nyota ilivyoonekana kwa yule mtoto, ile nyota ikaanza kuelekeza mamajusi mpaka wakaiona ile nyota. Yesu akaanza kuzaliwa, alivyozaliwa akaanza kukua katika kimo na maarifa, akimpendeza Mungu na wanadamu, ikiwa nyota bado inang'aa vile vile. Ile nyota ikaendelea kupiga kelele vile vile. Sasa nataka nikueleze kitu kimoja huwa kinachotokea kwa Wakristo. Maandiko yanasema hivi, ukimpokea Yesu Kristo afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yule Yesu mzima mzima na nyota yake vinaingia ndani yako. Kama vile mamajusi walipokuwa wakiiona nyota pale alipo mtoto, na Yesu anapokuwa ndani yako inaanza kuonekana ile nyota yake ndani yako. Maandiko yanasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Waliompokea huyo Yesu. Tunapompokea Yesu, tunaipokea kazi ya msalaba ndani ya maisha yetu. Tunapompokea Yesu, tunapokea ule ushindi ulio ndani yake. Tunapompokea Yesu, tunapokea uzima ulio ndani yake. Tunapompokea Yesu, tumempokea mfalme wa amani ndani ya maisha yetu. Tunapompokea Yesu, tumepokea furaha na kicheko ndani ya maisha yetu. Tunapompokea huyo Yesu, tunapokea neema kutoka juu. Tunapompokea huyo Yesu, tunamuingiza Mungu ndani ya maisha yetu. Kwa hiyo tunapompokea Yesu, tunaipokea sheria ya uzima iliyo ndani yake. Inaanza kupiga kelele ndani ya maisha yetu. Kwa kama unaumwa, ukimpokea Yesu, ile sheria ya uzima inaingia ndani yako. Kama ulikuwa hauna amani, ukimpokea Yesu, umempokea mfalme wa amani. Unaanza kutembea kwenye ushindi kwa sababu umempokea huyo Yesu. Na ninakwambia si hiyo tu, hata ile nyota yake iliyokuwa inang'ara ikawatambulisha mamajusi. Unapompokea huyo Yesu, unaipokea na nyota yake. Unapotembea wewe unang'ara. Kuna nyakati unaweza ukaenda mahali ukadharaulika kwa sababu hauna Yesu, lakini unapokuwa na Yesu, ile nyota itakutambulisha. Kama ilivyotambulisha mamajusi, itakutambulisha na wewe. Na ndio maana aliye na Yesu ndani anatembea kama mshindi, hatembei kama mtu wa kawaida, anatembea mwenye neema, kwa sababu ukimpokea Yesu unatembea na ile neema yake. Ukimpokea Yesu unatembea na ule utiisho wake. Ukimpokea Yesu unatembea na yale mamlaka ya Yesu ndani yako. Unakuwa sio mtu wa kawaida. Ukitembea ni mbingu zinatembea, kwa maana yeye yuko ndani yako. Kwa hiyo huwezi ukaitofautisha mbingu na uliyembeba. Kama umembeba Mungu, kama umembeba mfalme wa falme, hata wewe ni mfalme. Ukitembea unatembea kwa ushindi kwa ajili ya uliyembeba. Watu wengi wanaweza wasielewe thamani ya wokovu kwa sababu hawajui maana ya kuokoka ni nini. Ni kumpokea huyo Yesu. Na ukimpokea Yesu ni nini? Umepokea full package ya mbingu. Unajua lazima ufahamu huu uingie ndani ya mtu. Imefikia kipindi siku hizi watu hawaokoki kwa sababu wanahubiriwa kirepesi wepesi na vitisho vingi. Unamkamata mtu hapo, unamwambia wewe utaenda mbinguni, na utaenda motoni, utachomwa moto. Yaani wewe ukifa saizi wewe ni motoni moja kwa moja. Mtu anasema basi naomba niokoke jamani. Huyu mtu ameokoka kwa ajili ya kuogopa kwenda motoni. Sikiliza, Mbona hiyo ni pointi dhaifu ya kumfanya mtu aokoke? Mbona huo ni ujanja ujanja, umehubiri injili ya vitisho. Kwa sababu gani? Hukuelewa package ya Yesu. Ukielewa package ya Yesu, anze kuielezea mtu, huna haja kumconvince aokoke. Ile package yenyewe tu, ile package yenyewe inaugeuza moyo, na moyo unaanza kusema namhitaji huyo Yesu. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Nyakati hizi ni nyakati za kwenda kuielezea package ya Yesu. Tunaenda mtaani, tunaelezea package ya Yesu. Ukikutana na mtu naambia please, naomba niongee na wewe. Kuna package fulani nataka nikupe. Uisikie vizuri. Unamjua Yesu? Akisema humjui ama namjua, naambia I don't know, sijajua unamjua ama haumjui. Nataka nielezee package yake. Unamwambia unajua alichokifanya Yesu alivyokuja duniani? Anaambia asielewi. Unaambia unaijua Christmas? Unamwanzia hapo. Anaambia unajua ni sherehe ya nini? Ya kumbukumbu kuja kwa Yesu, kuzaliwa kwa Yesu. Unajua alivyozaliwa alifanya nini? Hasielewi. Ndio unaanza kumwambia sasa kwamba sikiliza, Yesu alivyozaliwa, alivyokuja duniani, alikuja kufanya mabadilishano. Alikuja kufanya mabadilishano. Nielewe vizuri, sitaki uende ukahubiri mtaani ukawapigia watu kelele tu unalukaluka hapo. Nataka unaenda unaachia nondo, mtu akizisikiliza yeye mwenyewe anasema namhitaji huyo Yesu. Haleluya. Unaambia alikuja kufanya mabadiliko, tulibadilishana. Maandiko yanasemaje? Jana tumesoma kwenye Wakorintho wa pili kwamba yeye aliubeba umaskini wetu ili sisi tuwe matajiri. Kwa hiyo unapomwambia Bwana sikiliza, Yesu amekuja abadilishane na sisi. Sisi tulikuwa maskini. Sisi nature yetu ni umaskini. Yeye ni tajiri. Yeye nature yake ni tajiri. Ilibidi aje afe msalabani, ateseke, azaliwe kwenye hori la ng'ombe, mahali padhaifu, ili abebe udhaifu wetu, atupe sisi utajiri wake. Unamfungulia pale ya kwamba yeye alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Sasa sikiliza, hebu pata basi hata jibu hilo. Mbona huko mtaani watu wanaongea vitu vya ajabu? Wanaongea utajiri ni anasa. Kuna nyakati hadi kuna walokole walikuwa wako rafu rafu, wanasema mimi nikiwa tajiri ni kama dhambi hivi, naenda motoni. Ni maandiko gani hayo? Si Yesu amesema hapa ya kwamba yeye alikuja alifanyika kuwa maskini ili sisi tuwe? Ilikuwa ni exchange, si ndivyo? Kwa ni lazima ujue ya kwamba kuwa tajiri, kuwa na utele, kuwa na mali, kuwa na ile uwezo wa kuyamiliki maisha yako ni haki ya kimsingi. Haleluya. Ni haki ya kimsingi. Hizi sio nyakati za kusema tunaenda mbinguni baba. Unatembea namna huko hoi. Sikiliza. Hata ukifika mbinguni ile unaingia tu, malaika anaambia huyu amechoka, amefanya nini? Umemchosha umaskini. Hebu mweke pembeni huko kwanza. Kwa sababu gani? Umechoka kizembe. Umaskini umekuchosha, hukuingia kwenye hoja zenye nguvu kwa Mungu, haukuomba, ulijua kwamba unapokuwa maskini ndio unaenda mbinguni. Hakuna mbingu inayowaambia kwamba hawa ndio maskini, hawa ndio wanafaa kuingia mbinguni. Yesu alishabeba umaskini wetu. Wewe kukaa na umaskini ni mzigo sio wako. Ni lazima mtu mmoja aende na hoja zenye nguvu, aseme mimi sio maskini. Lazima ujue ya kwamba unapokuwa na Yesu, ile package ulionayo, ile nyota iliyong'aa ambayo mamajusi waliiona, ile nyota inakuwa ndani yako. Mtu mmoja anakujaga anasema, mchungaji, naomba niombee. Nini? Nyota yangu imeibiwa. Nyota yako? Nauliza sasa niirejeshe, iko wapi? Hiyo nyota iko wapi? Nyota imeibiwa. Nyota imeibiwa. Sikiliza. Hivi nadhani kati ya nyota yako na nyota ya Yesu ipi inang'aa zaidi? Ya kwako na ya Yesu ipi inang'aa zaidi? Sasa kama ya kwako ameacha, si ubaki na ya Yesu?
Ya kwako zimezima wameiba. Wangapi nyota zao zimeibiwa? Nyota imeibiwa, nyosha mkono juu. Sikilizeni. Unajua kuna kesi na lugha tuwaachie wachanga wa rohoni. Haleluya. Sisi ambao tunakuwa kiroho, sawa? Sisi nyota yetu, okay, hata kama tunayo, lakini mimi nyota yangu na nyota ya Yesu ipi bora zaidi? Naikumbatia nyota yangu ama nikumbatie nyota ya Yesu? Hivi ukiambiwa hii nyota ya Yesu na hii nyota yako chukua, utaenda kuchukua ya nani? Kwa sababu gani? Sasa huyo Yesu ukimpokea, yeye ni full package ndani hadi ana nyota yake. Ile iliyokuwa inang'aa kwa mamajusi si ya kwake? Na yeye amekufia msalabani alafu ameingia ndani yako. Hiyo nyota yake Yesu lazima itafanya nini? Itang'aa tu. Kwa sababu Yesu ni full package. Hallelujah. Hallelujah. Tutafanya maombi ya kurejesha nyota mahali hapa. Uko tayari? Uko tayari kurejesha nyota ulioibiwa? We nyota yako yenyewe unayoikimbizia. Nyota haina kichwa wala miguu. Unaambulia kila siku imeibiwa, imeibiwa. Ulikuwa nayo na bado unakuwa maskini. Bado unang'ang'ana imeibiwa. Ukirudishiwa utakuwa tajiri. Sikiliza, daka nyota ya mwanaume. Haleluya. Kaa nayo ile nyota. Amen. Mamajusi waliiona, na nakwambia waajiri wako wataiona, wafanyabiashara wenzako wataiona, wateja wataiona. Nyota iliyo star ni nyota ya Yesu Kristo. Hizi nyota zetu zimejaa viraka kibao na unalalamika usiku kucha umeibiwa. Ulikuwa nayo kabla, umefanya nini? Kama ulikuwa tajiri afu nyota imeibiwa ndio uje kulalamika. Sasa hujawahi kuwa tajiri na bado unalalamika na nyota yako. Mimi nyota waliibaga ilipokuwepo kabla haijaibiwa, kuna nini kilitokea? Hamna. Ilikuwepo na bado na madeni. Hamna, sema imeibiwa tukurudishie. Sikiliza, ipo nyota. Haleluya. Ipo ambayo hiyo ukimpokea mwenye nyota anakuja na nyota yake. Hiyo ni nyota ambayo haina madeni, haidaiwi, haina magonjwa, haiwezi kuwa na magonjwa. Hiyo ni nyota ambayo haishikiki, adui hawezi kuiba. Kama Lucifer anajidai mjanja, aishike hiyo nyota akae nayo basi. Unajua kuna vitu haviibiki eh? Kauliza waliiba sanduku la agano, walianza kukimbia. Wameiba sanduku la agano, wameichukua ile sanduku la agano. Imefikia kipindi unaogopa kulala na sanduku la agano, kwa sababu ukilala nalo lienda kwa Filisti. Ulikiingia ndani kwako unazika hadi kuku. Ifikia kipindi wanalikataa hilo sanduku la agano. Shetani ndio ataweza kuigusa nyota ya Yesu. Ikiwa ndani yako anaweza kaigusa. Anaweza kukugusa wewe ukiwa na ile nyota ya Yesu. Huyo Yesu alizaliwa, lengo lake ilikuwa ni namna ya yeye kuja kuishi ndani yetu. Kabla ya hapo Yesu alikuwa hakai ndani yetu. Ielewe vizuri, siku ya Christmas sio siku ndogo. Ujio wa Yesu Kristo ulikuwa ndio mwanzo wa mkakati wa Mungu kuishi ndani yetu. Ujio wa Yesu Kristo ilikuwa ndio mwanzo wa mkakati wa madhabahu ya Mungu kuumbika ndani yetu. Ujio wa Yesu Kristo ndio mkakati maalum ambao Mungu alitaka kila mmoja, mimi na wewe, tuwe na uwezo wa kuongea na yeye Mungu moja kwa moja, kwa sababu yeye alikuja kutupatanisha. Alikuja kuondoa viambaza vilivyotutenga hapo awali, alafu akaja kuondoa uadui ulio katikati yetu. Alivyouondoa huo uadui akatupatanisha kwa kazi ya msalaba, alafu wote tukapata kwenda mbele za Baba kwa ujasiri. Hapana patakatifu patakatifu tena, bali kila mmoja anaweza akaingia mbele za uso wa Bwana na kusema Baba, katika jina la Yesu. Leo hii tunakuambia kaombe nyumbani kwako, omba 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 huko huko nyumbani kwako, naanza Baba katika jina la Yesu. Sikiliza, hiyo nguvu ya kuweza kuomba, hiyo nafasi ya kuombea nyumbani kwako imepatikana baada ya Yesu kuja duniani akamaliza kazi ya msalaba, akatupa nafasi ya wewe kwenda kuomba nyumbani kwako. Kabla ya hapo haujaja hekaluni, kuhani hajasimama kuleta maombi na kuyapeleka, wewe mwenyewe huna mandate ya kuomba. Kuna mtu ananielewa? Ulikuwa hauna uwezo wa kuomba. Lakini baada ya Yesu tu, sasa kila mmoja anaweza akakisogelea kiti cha rehema kwa ujasiri mkuu na kuomba rehema, akapata neema, akasonga mbele pasipokuwa na msaada wa mtu yote. Yaani mimi hapa mchungaji saizi, sio kwamba ndio nimeshikilia ibada yako. No, unaweza ukatoka hapa ukaenda nyumbani kwako ukaomba, ukamsifu Bwana na ibada ikakamilika kwa 100%. Kabla ya hapo haikuwezekana. Kwanza Mungu alikuwa hana muunganiko kama tulionao. Alikuwa akiongea na wafalme, akiongea na manabii, akiongea na makuhani, full stop. Hiyo ndio kazi ya msalaba. Huu ndio ujio wa Yesu Kristo. Ile nyota ing'ale ndani yako. Haleluya. Wangapi hapa hawajampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao? Kuna ambaye hajaokoka mpaka leo? Mbona ni kituko? Yupo ambaye hajaokoka? Haleluya. Tukiokoka, hiyo nyota inang'aa ndani yetu. Hiyo nyota inang'aa ndani yetu. Haleluya. Ile nyota inapiga kelele ndani yetu. Nyota ni nini? Ni kibali cha Bwana. Mahali unapotembea unapata kibali